Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
IGP Camillus Wambura leo akizungumza na waandishi wa habari amezungumzia tukio la Beatrice Minja ambaye alichomwa visu Tarakea. Alichomwa visu na mpenzi wake ambaye ni Lucas Tarimo ambaye alitoweka kijijini hapo na hakuwahi kupatikana mpaka tarehe ile ambayo amepatikana. IGP amefafanua kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwamba mitandao ya kijamii ndio waliosababisha jeshi la polisi kumkamata.
Kuhusu Beatrice Minja, taarifa ambayo tulipata kuhusu Beatrice Minja ilikuwa ni taarifa ya kuchomwa visu, ndiyo ilikuwa reported kwenye kituo cha polisi cha Tarakea. Iliripotiwa pale kwamba Beatrice Minja amechomwa visu na mpenzi wake ambaye baadaye tulikuja kufahamu alikuwa anajulikana kwa jina la Lucas Tarimo. Sasa baada ya kutenda kitendo kile, yule Lucas Tarimo alitoweka pale kijijini. Kwanza upande jeshi la polisi tuliambiwa kwamba alikuwa yuko nyuma ya kagari fulani anataka kunywa sumu, lakini askari walivyokimbia kwenda pale hawakumkuta. Kwa hiyo alitoweka muda ule ule, wakati Beatrice Minja akiwa bado kituo cha polisi anaandikiwa PF3 ili aweze kwenda hospitali. Kwa hiyo alitoroka mapema na hakuwahi kupatikana mpaka tarehe ile aliyopatikana. Sasa kitu ambacho labda nipende tu kuambia ni kwamba ukamataji wa mtuhumiwa aliyetoroka na ambaye anajificha katika maeneo yote anayokimbilia, ukamataji huo ni process. Ukamataji huo ni process na unahitaji utaalamu wa hali ya juu. Ni kwamba ilitokea tu coincidence kwamba by the time imeandikwa kwenye mtandao ilipita siku tatu, basi yule Lucas Tarimo akawa amekamatwa. Lakini si kweli kwamba mtandao wa kijamii ndio ulitufanya sisi tuanze kumtafuta Lucas Tarimo. Lucas Tarimo ametafutwa siku zote kuanzia siku ya kwanza amefanya tukio lile mpaka siku anakamatwa.